Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 17 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kunakojiri kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru kweli daima, lipo gazeti la Tanzania Yetu, gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau gazeti la Mwananchi, gazeti la Machinga, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Demokrasia pamoja na gazeti la Champion. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Djigui Diarra, golikipa nambari 1 wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, pamoja na Clatous Chota Chama kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Diarra hatua na mbinu mpya, Diarra hatua na mbinu mpya, mechi ya leo ni namba na hesabu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya ligi kuu Tanzania bara leo hii ambako KMC atakipiga dhidi ya Dar es Salaam Young Africa leo hii Jumamosi majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Jamhuri pale mkoani Morogoro. Lakini pia habari ambayo inamhusu Clatous Chota Chama inaandika Chama mambo mazuri yanakuja, Chama funguka, mambo mazuri yanakuja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba shikiki ugenini ASEC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Ijumaa Februari 23 katika dimba la Boeing huko Ivory Coast katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Game on weekend ya moto kila kona, huku Man City kuweza kukipiga dhidi ya Chelsea majira ya Jumamosi saa 2 kamili za usiku, huku katika dimba la Etihad ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na ratiba Premier League leo hii Jumamosi, Burnley kuweza kukipiga dhidi ya Arsenal majira saa 10 kamili, saa 12 kamili za jioni katika dimba la Turf Moor ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi chekundu cha Dar es Salaam Young Africa kumradhi, Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na habari hii inaandika Yanga KMC vita Moro, Yanga dhidi ya KMC vita katika dimba la Jamhuri huko Morogoro, huku Gamondi atabiri mechi ngumu, Majaliwa awaangukia wadau, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika Benchika ang'aka Chama ota kombe, Benchika ng'aka huku Chama kiota kombe, huku habari nyingine ikiandika Suarez kustafu Inter Miami, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa kikosi aliyewahi kudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Moses Jenerali Phiri, na habari hii inaandika mechi ya Simba na Mtibwa yasogezwa mbele kuweza kupisha michuano ya kafu, huku KMC yakubali Yanga uwanja wa Jamhuri Morogoro, ya KMC kuikabili Yanga katika jimba la Jamhuri huko mkoani Morogoro, na Andigara apokelewa kwa shangwe Brighton baada ya kuweza kuipa ubingwa Ivory Coast katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC pamoja na Geita Gold, na habari hii inaandika Azam FC yailaza Geita Gold goli 2-1 Chamanzi, huku Yanga Sport Club kukipiga na KMC Katika dimba la Jamhuri Morogoro, na mechi za Simba NBC kusogezwa mbele kuweza kujipanga na klabu bingwa barani Afrika, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, namuona hapa Dennis Nkane, lakini pia yupo Shekhan, na habari hii inaandika Young Africa kuweza kukishuka dimbani kukipiga dhidi ya KMC katika dimba la Jamhuri huko mkoani Morogoro, na PM bilioni 4.7 zimechangiwa na timu za taifa, huku habari nyingine ikiandika kisa ASEC mechi ya Simba na Mtibwa Sugar yapigwa kalenda, na Mulki atua salama kwa wasanii chipukizi, na Madame Shasha msanii mwenye ujumbe mzito kwa wenzake, linaandika gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa 6. Gazeti la Uhuru linaandika ni vita ya KMC dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Kunako ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Recho aweke rekodi Ulaya, linaandika gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa 6. Na ni ziara ni fedha za harambee zilizochangiwa na wadau kusaidia katika timu ya taifa. Shusho amtaja Lowassa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Uhuru kweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii. Kuna habari picha hapo ikionyesha na inaandika bilioni 4.7 za changiwa kwa timu za taifa, huku habari nyingine ikiandika Yanga na KMC mechi ya kisasi leo hii katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro, na ushindi waipa jeuri Simba Sport Club, ushindi waipa jeuri Simba Sport Club. Odama atoa neno kwa wasanii wapya, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha yupo Mbappe, lakini pia yupo Hafiz Konkoni, kumlazi yupo Pacome Zouzoua, yupo Max Mpia Nzengeli pamoja na mchezaji mwingine kutokea pale katika kikosi cha PSG ni Kylian Mbappe. Na habari hii inaandika Yanga Sport Club mgeni wa KMC leo, Yanga Sport Club mgeni wa KMC leo, huku Mbappe bado hajajielewa PSG. Mbappe bado hakijaeleweka katika kikosi cha PSG. Chelsea Arsenal za mkataa kiungo mshambuliaji wa Ghana Mohamed Kudus katika mwenye umri wa miaka 23. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Victor Osimhen kumrithi Mbappe PSG katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni marehemu aliyekuwa waziri wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Edward Lowassa, na habari hii inaandika tutaonana tena, tutaonana tena. Maelfu ya watu, viongozi serikali wafurika Monduli kuweza kushuhudia historia nyingine ya Lowassa, ikiandikwa Rais Samia kuongoza mazishi yake. Majaliwa azungumzia mambo manne ya Lowassa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku waraka wazito Edward Lowassa, mapito yako ni mafunzo kwetu, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Na bunge lataka kupita JKT kisiwe kigezo cha ajira. Bunge lataka kuweza kupita JKT kisiwe kigezo cha kuweza kupata ajira. Habari hii ipo katika ukurasa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi linaandika ni sukari tu, hata nyanya, vitunguu, pilipili navyo havishikiki. Si sukari tu, hata nyanya, vitunguu na pilipili navyo havishikiki, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22 kuhusu mfumuko wa bei za vyakula sokoni, huku hoja zilizomsua Maria kumsotea jera, hoja zilizomnasua Maria kuweza kusotea jera ni yule mwanamama ambaye aliweza kukutwa na vipande vya wanyama ya swala, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, kuna habari picha hapa ikimuonesha aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zamani, huko waziri mstaafu ni Edward Lowassa, na habari hii inaandika mambo 13 alama kwa Lowassa, kumbukumbu vilio simanzi vya tawala na kuagwa kwa mwili Monduli. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 4. Huku bunge la itega serikali mgao wa umeme, mjane vipande vya nyama vya swala aachiwa huru, mjane vipande vya nyama vya swala aachiwa huru. Huku habari nyingine ikiandika Yanga KMC dhidi kukipiga kunako dimba la Jamhuri huko Morogoro, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika hukumu ya mke wa bilionea Msuya yapigwa kalenda, huku mahakama yaelezwa wakili feki alivyonaswa na kigezo cha vyeti JKT na JKU ajira vina vijana cha ondolewa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbappe rasmi anaondoka PSG, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga linaonyesha jinsi ambavyo wananchi wakiendelea kuweza kuuaga mwili wa Edward Lowassa huko katika kijiji huko kwao Monduli, na habari hii inaandika alizaliwa mwaka 1953 na kuweza kuaga mwaka 2024, na zungumzia kufariki. Pumzika kwa amani mwamba, linaandika gazeti la Machinga sauti ya nyonge. Gazeti la Machinga linaandika siku ngumu kwa taifa ni mazishi ya Edward Lowassa, Rais Samia kuwaongoza Watanzania wa Monduli leo. Majonzi ya tawala kijiji cha Ngarashi alipozaliwa Lowassa, linaandika gazeti la Machinga sauti ya nyonge, huku ng'ombe 156 kuchinjwa na Monduli kumwenzi Edward Lowassa katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha viongozi mbalimbali wa serikali ya Tanzania, na habari hii inaandika bodi ya ushauri ya TANROADS ya kagua uwanja wa ndege Msalato, huku yamtaka mkandarasi kuweza kuongeza kasi ya ujenzi wa uwanja huo, yapanga kuketi kushauri hatua gani zichukuliwe ili mradi huo uweze kutekelezwa kwa kasi kama ilivyokusudiwa. Katika ukurasa pili, ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia azungumza na kamati ya mazishi ya hayati Edward Lowassa, mazishi kufanyika leo kijijini kwa cha Garashi wilayani Monduli. Serikali yatoa ahadi mpya mgao wa umeme kuisha Machi. Huku habari nyingine ikiandika mwanamama aliyefungwa miaka 22 kisa nyama ya swala achiwa huru. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wananchi ambao wanaendelea kuuaga mwili wa Edward Lowassa, na habari hii inaandika Majaliwa ataja mambo manne ya Lowassa. Majaliwa ataja mambo manne ya Lowassa. Pinda amsifu kujali maslahi ya wananchi. Nchimbi asifu kuwa rafiki wa kila mtu. Maziko yake leo kuongozwa na Rais Samia, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. TAMISEMI yaelekeza maandalizi ya uchaguzi. Bunge la taka dosari sheria ndogo kuweza kurekebishwa. Bodi ya usajili ya onya wa Tanzania miradi ya ujenzi. Bunge la taka umeme wa uhakika ifikapo Juni. Mtambo mwingine wa bwawa la Nyerere kuwashwa mwezi ujao. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Norway wasaini mkataba wa kuweza kukabiliana na tabia ya nchi. Mwanamke aliyefungwa miaka 22 kwa nyama ya swala achiwa huru. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Force account mwokozi wa mabilioni ya serikali, huku habari nyingine ikiandika Yanga dimbani leo dhidi ya KMC katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro. Na nikileka kando gazeti la gwiji la habari Tanzania Habari Leo sasa mikononi Mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima, gwiji la habari Tanzania. Na habari hii kubwa ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hili inaandika Majaliwa Lowassa ameacha alama, Majaliwa afunguka, Lowassa ameweza kuacha alama, kumradhi, Majaliwa afunguka, Lowassa ameweza kuacha alama. Lowassa atakumbukwa kwa kuweza kuhamasisha jamii wafugaji kuweza kupenda elimu kwa kuanzisha shule nyingi za sekondari katika maeneo yao, kuweza kutilia mkazo wa elimu, kupiga vita mimba kwa wanafunzi na kuweza kusimamia uanzishwaji wa SACCOS hapa nchini. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa wa pili na kauli hii imeweza kutolewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Huku habari nyingine ikiandika vilio vya tawala wananchi wakimwaga Edward Lowassa, huku simulizi mwanafunzi aliyesoma darasa moja na Lowassa shule ya msingi, simulizi ya mwanafunzi aliyesoma darasa moja na Lowassa shule ya msingi. Na shilingi bilioni 68 zatumika miradi ya maji Zanzibar. Mkurugenzi aanika fursa za uwekezaji Kigamboni. Bilioni 117 zatengwa kuweza kwenye ununuzi wa vifaa tiba. Na Lowassa awaibua mawaziri wanawake. Katika ukurasa 22 ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.